Kama unakumbuka, juzi kati hapa mke wa kwanza wa Isihaka aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaonyesha wazi kwamba sasa hivi ameolewa na mume mwingine. Kwa hiyo kupitia posti hiyo watu wengi wakaamini kwa asilimia kubwa ndoa yake na mume wake ambaye ndo Isihaka imekufa, hakuna ndoa. Watu wengi sana wanajiuliza nini kimetokea na talaka amepewa lini, kwa sababu imekuwa ni ghafla sana na ilikuwa ni historia ambayo kiukweli watu wengi iliwashangaza kuweza kuona bibi huyu ameposti hivyo na kuweka wazi kwamba ameolewa, yuko na mume mwingine. Kwa hiyo ikabaki kwamba mke wa kwanza wa Isihaka amefanyaje? Ameachwa na hakuna ndoa. Sasa masaa kadhaa yaliyopita leo hii Isihaka kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya mke wake, huyo mke wake wa kwanza, alafu akaandika, kizuri huwa hakikosi dosari, ila kuna dosari nyingine zinatengenezwa ili kuharibiwa uzuri uliokuwepo, na ukiona kizuri hakina dosari basi ujue ni kibaya hicho. Umeona eh? Kwa hiyo ameandika caption kama hiyo, alafu amemposti mkewe hapo, mke wake wa kwanza. Sasa masuala yamekuwa ni mengi sana. Kama ndoa ilivunjika kama vile ambavyo aliposti mke wake juzi kati hapa, inakuwaje tena amemposti na kuandika kitu kama hicho kwamba kizuri huwa akikosi dosari na vitu kama hivyo? Kwani maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja anajiuliza nini kinaendelea, au pengine ambacho alikiandika siku ile bidada huyu hakuwa anamaanisha nini hasa, pengine alikuwa amelenga baada ya kuposti kitu kama kile na kusema masuala ya ndoa kwamba ana mume mwingine, na watu wengi waliamini kabisa kwamba ndoa yake ndio hivyo tena imevunjika. Lakini leo naona kabisa Isihaka amemposti bibi hapa na kwenye mkono ameshika hii ni simu, na kwa nyuma unaona kabisa ile logo ya biashara yake hapa. Unaelewa kabisa jamaa anauza vifaa vya magari ama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi hapa wanajiuliza vipi tena kama ndoa waliamini imevunjika, lakini leo tunamwona amemposti mke wake wa kwanza. Kwa posti kama hii, kwa asilimia kubwa ni wazi pengine bado ndoa ipo na mengine mengi ambayo watu hatuyajui, inawezekana kati yao wanakuwa na wao wenyewe watakuwa wanaelewa vizuri na watakuwa na majibu sahihi. Kikubwa labda tumtafute Isihaka mwenyewe baadaye aje atueleze hii limekaaje, kwa sababu tunaelewa mkewe aliposti na akaweka wazi kwamba yuko na mtu mwingine ameshaolewa huko, lakini leo yeye anamposti mke wake kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme labda tutamtafuta baadaye, alafu yeye mwenyewe atakuwa na majibu sahihi ya kutueleza katika hili. Umeona post ya Isihaka hapo, caption yake umeiona, una mtazamo gani? Lakini pia kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.